Kuna besti yangu mmoja ashavunja punda yake, akaipiga akaipiga akaipiga, akaigodha godha tena, yaani aliruada hiyo punda jo. Punda inajaribu kuenda Warosho hivi wapi, narudi Warosho hivi wapi, narudi Warosho hivi wapi. Punda ishaona jo mwana atanimada. Ikabidi hiyo punda iliona hii hapana, ikakuwa mzae, hiyo haiwezi. Sasa kitu funny na hii story ni hivyo tu vile punda ikaulizia mzae, "Buda, nishawahi kufanyisha mapii mimi?" Waza mwenye punda anaambia punda, si ndio? Hata anashangaa fomu ni gani? Si kawaida swaga tu tunaenda nashindwa leo, mbona unasumbua sumbua jo? Sasa kuwa na ni nini tu unataka kunimada? Eh? Sasa kitu huu mzae hakujua ni huu buda alikuwaga prophet. Hata bado akipigia punda alikuwa tu prophet. Lakini sasa alikamingi akajiingiza kwa shughuli ya naku. Unajua umeanza kujikanganya, ulianza tu vizuri na roho na roho, ukaanza kujipata unaendaga ukienda. So shughuli ya unabii akaigeuza ikakuwa ni mabiashara. Ikakuwa sasa wewe ukitaka ni bless modhi lazima uniwachie, ukitaka ni curse modhi unaniwachia. So mzee akazoea ufuk kuliko hiyo calling. Sa on this fateful day, huyu mzae kuna king fulani alikuwa amemweka viti. So hiyo siku alimwambia kuna mbogi nimesikia inakaa, mi mbogi ni matata mtu wangu. We mi nataka ukam ufanye nini? Ukasi mbogi. So katika ile hali ya kwenda kukasi mbogi, kumbe hii ni ile mbogi haiwezi kasika. Hii mbogi ni mbogi ya wana, yani tu ubestia ingine tight na jaa. So ni mama wa jajare ikakuwa haiwezekani. So si maana akienda kukas hii mbogi, kumbe donkey iliona angel, iko na angel amebeba sword. So donkey kajua jo, mimi leo kuisha. So hii donkey inatoka teke, angel asi ninio asiikate ama asiichinje. Ilikuwa inajuisha genya. Lakini sasa huu prophet haoni. But kitu inatishaga na hii story ni itakuwaje huyu man alikuwa do imemuingia kiburi, ukora, far from ile shughuli alifaa kuwa anadu, mpaka hakumbuki alidrift kiasi anaweza kuwa anapiga story na donkey na aimuhiti. Aimuhiti anaongea na donkey aje sasa? But mtu wangu angalia hii story hivi. God anatupatiaga form, lakini sasa tunaendaga form inajipa inakuwa fiti. Ni mara ngapi siwa tunasahau mwenye kupeana zile amepeana, ndo tunaanza kuziworship badala ya kuworship maana amepeana. Webu fikiria hiyo story.